Hapa soma andiko.
Nasema yawe mmoja, imani moja, ubatizo mmoja,
Nasemaje? Maandiko yanasema yawe moja, ya inasema imani moja. Kuna hapa imesema kitu mbili, hapa imesema moja moja.
Moja moja.
Lakini sasa katika hii dunia unapata makanisa imekuwa mingi kuliko hata mikate yenyewe. Hapa maduka, yaani mtu anakurupuka anafungua duka yake. Sasa tunaanza. Wakati tunapoanza, Yeshua anasemaje katika kitabu cha 24:14, hiyo ni kitabu cha Mathayo. Kuna kitu ambacho Yeshua anasema. Anasema wakati wa mwisho, wakati mtakapoona chukizo la uharibifu, mfanyeje? 24:14 na 15, kitabu cha Mathayo, Mathayo, soma mahali pale.
Nasema kwa maana atatokea mamasihi wa uongo
Maandiko yanasema kwamba kwa maana kutokea mamasihi wa uongo
na manabii wa uongo.
10:14, 24:14, kitabu cha Mathayo.
14 nasema tena, inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Inasemaje? Maandiko yanasema kwamba tena habari ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa katika mataifa yote,
ikuwe ushuhuda kwa mataifa yote,
yaani ile ushuhuda. Kwa hiyo ni ushuhuda. Kwa hiyo unaweza pata wewe unatimiza unabii. Kwa hiyo ni ile ushuhuda kwa watu wote ama kwa mataifa wote. Endelea na andiko.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Oh, kwa hiyo hapo ndipo wakati neno litakapohubiriwa, huwezi niambia hakuna mwenye akili ya Yeshua anakuja, lakini neno limeenea. Lakini ni wajibu wako kubadilika. Kwa sababu gani kubadilika? Maana leo kuna Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii amepofusha watu ya kwamba hata waezi wanasemaje? Endelea na andiko.
Inasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Inasemaje? Biblia inasema ya kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
hili ndilo neno la nabii Danieli limesimama mahali patakatifu pake. Kwa hiyo Yeshua akasema ya kwamba ndilo neno la nabii nani? Nabii Danieli.
Danieli.
Kuna manabii wengi, lakini Yeshua alikimbia akawaambia, wakati mtakapoliona chukizo la uharibifu lile ambalo Danieli, ukisoma 9 na ya kwamba Danieli 9 alielezea chukizo la uharibifu, yule mtu wa kuasi. Msomaji wangu, hebu nipe Wathesalonike 2:3 alafu na uchangamke mahali pale.
Mwalimu,
Wathesalonike wa pili 3, wa pili 2:3 inasemaje mahali pale? Ukiona lile chukizo la uharibifu ya kwamba yule mtu wa kuasi, lakini lazima akafunuliwa, lazima akafunuliwa. Maana kuna mtu ameingia kanisani anaitwa Shetani, Ibilisi, ambaye ni joka, sio nyoka wa zamani, akakuja na kiti akakaa kanisani, alafu watu wanasema kwamba oh, unaenda mbinguni. Labda ingine, soma andiko inasemaje?
inasema mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:3 inasema ya kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa maana siku ya Yeshua haiji
ya maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwa ukigeuka kuchangamka.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Elohimu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu ya Elohimu,
Akakuwa yule mtu wa kuasi, yule mwana wa uharibifu. Endelea. Soma andiko. Hata yeye mwenyewe kukaa katika hekalu ya Elohimu
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Yawe.
yaani yeye mwenyewe na nasikia anaitwa Baba Mtakatifu, yaani ya pembeni maneno ya kukufuru mtu ambaye ni mwanadamu ati ni Baba Mtakatifu, alafu kitu ambacho ni cha fikra, yaani mtu ambaye ni kama wewe, alafu anapaka anasamehe dhambi. Yaani unataka kuimbea, kuna mtu anaenda na Biblia anasema ya kwamba I have the word, na unaenda mahali pale, yaani kwa mujibu wa Biblia, yaani hata afadhali mtu ambaye anatumia bangi hii litoro, hii bangi ambayo tunaona, maana huyo hajaharibika akili, lakini yule ambaye anaenda pale hata umhubirie namna gani, akili yake ishaharibika. Na unaona Mafarisayo na waandishi wa habari wanampinga Yeshua, they are always against Yeshua. Msomaji wangu, Wakorintho wa pili mstari wake ni wa 10, ulisomea hapo hivyo takbiri inasemaje?
Mwalimu,
Maana kama injili hii imetahayari ama ilitayarika ni kwa sababu ya wale ambao wanaweka uongo katika kweli, yaani wako katika Babeli wanaweka uongo katika kweli. Nasikia wanaongeza Biblia, wanaongeza kachumbari, yaani wanaongeza Biblia na ijasema hivyo. Soma andiko
Wakorintho wa pili 10
10 hapo mstari wake wa pili inasemaje?
inasema naam, naona kwamba nikiwapo
Sasa maandiko yanasema ya kwamba naomba kwamba nikiwapo
nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao ni hesabu na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenda kwa jinsi ya mwili.
Kwa hivyo kuna wale wanaodhania ya kwamba tunaenda kwa jinsi ya mwili, yaani wanadhania kwamba kuenenda kwetu ni kwa jinsi ya mwili. La hasha, msomaji wangu, lakini tunaenda na njia gani?
Mwalimu,
Hebu soma, endelea na andiko inasemaje?
inasema maana ingawa tunaenda katika mwili,
Sasa maandiko yanasema ya kwamba ingawaje tunaenda katika mwili,
inasema Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ingawaje tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, changamka.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Elohimu
Maana silaha za vita vyetu sio za mwili, yaani, lakini zina uwezo katika Elohimu hata kwa kuja kwake na andiko,
hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka
tukiangusha kila mawazo ambayo iliyojiinua
yakijiinuacho juu ya elimu ya Elohimu.
kijiinuacho juu ya kinyume ama inajiinua juu ya elimu ya Elohimu, hiyo tunaangusha. Hiyo ndio silaha ambazo tunakuja nazo. Huwa Wakorintho wa pili ina mstari wake wa pili. Nasemaje mahali pale? Sema msomaji wangu.
Inasema Wakorintho wa pili 4 mstari wa 2, lakini tumekataa mambo ya aibu
Nasemaje? Sasa tumekataa mambo ya aibu yasiyositirika, lakini hatuenendi kwa hila
yasiyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Elohimu na uongo.
wala kulichanganya neno la Elohimu na. Kwa hivyo kuna watu ambao wanachanganya neno la Elohimu na uongo, yaani wanatetea mambo hakuna.
Uongo.
Unapata watu wanataka wakubalishe Christmas, yaani ambao wanasema Christmas ati mnasherehekea Christmas kuzaliwa kwa Masihi. Andiko liko wapi? Yaani mnataka mchanganye Biblia na uongo, yaani mweke ukweli na uongo mahali pale. Lakini Yesu anakataa hiyo, anasema ya kwamba lazima tusimame. Tumekataa kama injili yetu imesitirika, imesitirika kwa sababu ya watu ambao wanapotea. Endelea na andiko inasemaje?
Inasema bali kwa kuidhihirisha ile iliyo kweli,
Bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, kwa kujionyesha kwamba ya kwamba tuna haki,
tunajionyesha kuwa na haki. Dhamiri za watu zitashuhudia mbele za Elohimu.
dhamiri za watu zitashuhudia kuwa mbele za Mungu. Soma andiko.
Nasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Lakini injili yetu ikiwa imesitirika, ati imesitirika kwa sababu wale ambao wanaochanganya kweli na uongo, endelea na andiko,
imesitirika kwa hao wanaopotea, kwa hao wanaopotea ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
ambaye Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani Ibilisi mshtaki wetu
amepofusha fikra zao wasioamini,
amepofusha fikira zao watu ambao wasioamini. Andiko,
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu
isiwazukie nuru ya utukufu, yaani nuru ya kweli ya utukufu,
wake Masihi aliye sura ya Elohimu.
yaani kwa ajili ile ambayo Masihi ya Elohimu. Kwa hivyo ni vizuri sikia andiko vile ambavyo tunavyosema. Yeshua akasema ya kwamba ama Yawe amenena na hao manabii katika maono na katika utumishi wa manabii ameongeza zote, ama ameongea nao katika maono na katika utumishi wao ameongeza mfano. Msomaji wangu, sasa tunaanza Ufunuo wa Yohana inasemaje? Katika 17 mstari wake ni wa 3. Maana kuna kitu ambacho Yawe anatufunulia watu ambao wana unabii, ile neno la unabii hawayuko katika giza, hawayuko katika giza, na haitupasi kutafsiri Biblia kama vile sisi wenyewe tunataka. Soma andiko inasemaje?
Inasema 17:3 Ufunuo wa Yohana,
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17:13 inasemaje?
akanichukua katika roho hata jangwani,
Sasa Yohana yakachukuliwa na malaika. Hebu soma hapo kwanza, inasemaje hapo mwanzo? Moja.
akaja mmoja wa wale ya malaika saba
Akaja wale mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, akasema, njoo huku,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
nao wakaao katika nchi wamelevya katika mvinyo wa uasherati wake.
na mataifa yamelewa katika mvinyo ya uasherati wake.
Inaendelea ikisema, akanichukua katika roho hata jangwani, na nikaona mwanamke
Nasoma andiko, tupe habari. Maandiko yanasema ya kwamba akanichukua hata jangwani, nikaona mwanamke
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
amejawa na majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na yule mwanamke alikuwa ametiwa rangi ya nyekundu na zambarau.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Endelea na andiko, maliza. Na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Soma andiko, kimejawa na machukizo na soma andiko.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba, machukizo ya nchi.
nani? Na kwa hivyo hapa kuna vitu ambavyo muhimu tutaangalia, vitu muhimu, lakini ni Biblia, sio sisi ya kwamba tutatafsiri vile ambavyo Biblia inataka. Maandiko tukipewa barua na Yawe lazima tuifikishe vile ambavyo inataka. Yaani maandiko yanasema ya kwamba tumekuwa barua ya Masihi. Ukisoma Wakorintho wa pili 3:3 anasema kwamba na dhihirisho ya kwamba mmekuwa barua ya Wameweka wanyama badala ya picha ya wafalme ambao wametawala. Kwa hivyo wakati unapoona mnyama kama Kenya, kuna mnyama ambaye anawakilisha Kenya ambaye ni simba. Simba anawakilisha Kenya, Uganda anawakilishwa na jogoo, yaani Marekani wanawakilishwa na eagle. Kwa hiyo wakati unaposikia simba alikuwa anawakilisha wakati, yaani the ancient kingdom ambayo iliyotawala ambao ni Babeli. Msomaji wangu. Alafu kisha akaonekana kuna mwanamke ambaye amekalia huyu mnyama. Mwanamke katika Biblia ama katika unabii anawakilisha nini? Kitabu cha Waefeso 5:25. Inasemaje mahali pale? 5:25. Inasemaje mahali pale msomaji wangu? Changamka.
Inasema 5:25 inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu
Biblia inasemaje? Maandiko yanasema kwamba enyi waume, inasema wapendeni wake zenu.
kama Masihi naye alivyolipenda kusanyiko.
Kwa hivyo waume wapende wake zao kama vile ambavyo Masihi analipenda kusanyiko. Sasa hapa Paulo akiandikia Waefeso haongelelei kitu ambacho kinaitwa mwanamke na mwanaume, lakini ni kweli mwanaume ampende mke wake na mke naye amtii mumewe, lakini siri hiyo ni kubwa. Soma 32 inasemaje?
32 nasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Masihi na kusanyiko.
Maandiko yanasema ya kwamba siri hiyo ni kubwa, lakini anasema ya kwamba ila mimi nanena habari ya Masihi na nani?
Kusanyiko.
Kwa hivyo hapa maandiko ama mwanamke anawakilisha kusanyiko. Nyinyi mnasema kanisa, yaani hilo kanisa mwanamke ndiye anayewakilisha, na ndio maana katika unabii kuna wanawake wawili. Hao wanawake kuna yule ambaye anayewakilisha mwanamke wa Masihi aliye kwamba ni wa kweli, na kuna yule ambaye anayewakilisha shetani ama ambaye anayewakilisha yule mwanamke ambaye aliye katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17, na kuna mwingine mwanamke ambaye aliye katika kitabu cha Ufunuo 12:1. Lakini wewe mwanamke itakuwa una represent nani ama unawakilisha nani katika ulimwengu huu? Maana Masihi Yeshua anakujia yule mwanamke safi. Bikira 19:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasemaje mahali pale, msomaji wangu?
Inasema 9:7 Ufunuo wa Yohana,
19:7 Ufunuo wa Yohana inasemaje?
na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja
Maandiko yanasema kwamba tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo Yeshua imekuja
na mkewe amejiweka tayari.
na mkewe amejiweka tayari. Yeshua kuji mwanamke ambaye anavaa kama kahaba hawezi kujia, maana yule mwanamke katika Ufunuo 17:3 ni kahaba, mwasherati, Babeli mkuu, mama wa makahaba huyo, yani na machukizo ya nchi, lakini alionekana ana kikombe mkononi mwake. Kwa hiyo wanawake lazima wavae mavazi ya kujistiri, yani ndio wawe wanamwakilisha Masihi. Leo utaona makanisani wanawake wanavaa venye wanataka, au wanasema ya kwamba unasikia wakisema Mungu angalii roho, si mtu anakuwa mwenda uchi, yani ati ya kwamba angalii roho, anaangalia mwili, yani angalii mwili, anaangalia roho. Yani na mbona unavaa nguo ukienda kanisa? Hata wewe ushaona mtu wa jioni amekuja na kinyasa kwa kanisa, na mbona hawaambiagi? Alafu unasikia mnaimba ya kwamba tumemjua, hao ndio wanaimbisha nyimbo na wamevaa manguo ambazo zimewabana, alafu wako kwa kanisa. Wewe yani Adamu na Hawa wanajificha. Adamu anapotea kujificha Elohimu wake. Alafu anaulizwa na Elohimu, Adamu uko wapi? Anasema kwamba nimejificha kwa sababu niko uchi. Kwa sababu niko uchi. Yaani anamuuliza, kwani ulikula kile ambacho nilikwambia usile? Yaani watu wanatenda dhambi lakini wako kwa makanisa. Hayo ndio hawataki kuambiwa, na wako tayari wameshika bunduki. Sema ukweli tukuue. Ndivyo walivyomuua Stefano na mitume wengine, kwa sababu hawako wanataka kweli. Lakini Biblia lazima idhihirishe yale ambayo lazima yawesekane. Msomaji wangu, maandiko yanasema ya kwamba kwa hivyo mwanamke anawakilisha kanisa ama kusanyiko.
Mwalimu,
Kwa hivyo katika Biblia yule mwanamke aliye katika Ufunuo 17 anawakilisha kusanyiko. Msomaji wangu, 12:1 ni pesa ngapi?
mwalimu,
Huyo mwanamke akamuuliza, kwani mimi niko duka kuna kitu nauza? Yaani kwa hivyo alikuwa na confusion, aliconfusika kwa sababu kuna vile unaweza vaa upate ya kwamba kuna vile una represent, yani kuvaa kwako kunawakilisha nini? Msomaji wangu, yule mwanamke ama yule mnyama alikuwa na vichwa saba.
mwalimu,
Soma mstari wa 9:17, hiyo mstari wake ni wa Ni wa 9. Hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17:9.
19 17:9 inasema hivi, 17:9 Ufunuo wa Yohana, hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Ufunuo inasemaje? Inasemaje? Hapa ndipo penye akili zenye hekima,
Zile vichwa saba ni milima saba
zile vichwa saba ni milima ambaye, kwa hivyo vile vichwa saba ni vilima saba ambaye mwanamke anakalia.
saba, anaangalia mwanamke huyo.
In the book of history, unajua kuna watu ambao wanayesema usituletee historia. Unajua historia yani Biblia inatangaza, Biblia inatabiri, Yawe anasema itafanyika, baada ya kufanyika historia inaandika. Lakini ambacho historia inaandika ni kweli, maana Yawe alitabiri, na wakati anatabiri ya kwamba kile ambacho kinafanyika ni kweli na thabiti. Kwa hivyo leo unaweza uliza Google ama historia, the first president of Kenya inakwambia Mzee Jomo Kenyatta, hata unamuuliza alizaliwa lini, inakwambia alikufa lini, inakwambia. Sasa ukiuliza Google ya kwamba yani na ile akili ndogo tu ile ambayo tunakula nayo ugali, ya kwamba uulize yani the city that with seven hills, yani itakwambia ni nchi gani siku ya leo, inakwambia ni Vatican City, na hiyo ibadilika, labda ukimbia polisi, na hiyo itabaki kuwa hivyo, inaweza bakia tu iko hivyo, lakini Biblia haibadiliki, haiwezi ya kwamba yani the Vatican City, yani yule mwanamke. Sasa lazima tutafute huyo mwanamke ni nani, maana mwanamke ni kusanyiko. Katika huu ufalme kuna mwanamke amekalia ufalme kulingana na historia na vile ambavyo maandiko yalitabiri ya kwamba kuna mwanamke amekalia mnyama, yani ni serikali ambayo Biblia inasema ya kwamba mnyama ni ufalme, na kwamba mwanamke ni kanisa. Lakini kuna kanisa moja peke yake ambayo inaitwa the Roman Catholic Church. Yani Catholic inamaanisha universal, wanasema ni kanisa la ulimwengu wote, na hii kanisa ya kwamba ni kanisa. Sasa maandiko yanasema ya kwamba kanisa hili ni kanisa kahaba, yani Babeli mkuu. Kwa hiyo watu lazima watoke Babeli, lakini kanisa hili liko na watoto. Msomaji wangu, kabla tuende kwa watoto, lazima tuweze kujua ya kwamba yani kuna kikombe ambacho yule mwanamke alicho nacho.
Mwalimu,
Kikombe hichi ni mafundisho ambayo yasiyotoka kwa Biblia, lakini alikuwa na maneno ya makufuru. Mama huyu ni kahaba, yani mama huyu yani ni kahaba, na maneno yanasema ya kwamba mama wa kahaba, yani mama Babeli mkuu na machukizo ya nchi. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye ni kanisa Roman Catholic Church, ya kwamba na ufalme huo ni Roman Empire, yani maandiko yanasema ya kwamba Rumi ya kishenzi, the Roman Empire. Yule mwanamke lazima afunuliwe, yule mtu wa kuasi ambaye anayejinua nafsi yake, alafu ya kwamba anasema ya kwamba ni Baba Mtakatifu, ya kwamba mpaka wanasamehe dhambi, yani maneno ya kukufuru. Pembe 10 na represent nini? Mnyama alionekana na pembe 10. Somaji kitabu cha Danieli 7 ulipe mstari wake ni wa 24.
mwalimu
Inasemaje? Changamka.
inasema 7:24 kitabu cha Danieli, na habari ya zile pembe 10,
Inasemaje? Maandiko yanasema kwamba na habari zile pembe 10
katika ufalme huo wataondoka
katika ufalme huo wataondoka.
na ufalme 10, na mwingine utaondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Kwa maandiko, Biblia inasema ya kwamba pembe, habari za zile pembe 10 ni wafalme. Kwa hiyo ukiona pembe useme, unasikia kuna wachungaji wengine wanasema ya kwamba unajua mambo ya ajabu ajabu, wengine wanasema mpaka unasikia tu kucheka kwa sababu unashangaa ati ya kwamba Biblia imeandikwa. Sasa yale alileta Biblia na Yeshua alitulipa, alituambia tusome kitabu cha Danieli, alafu akatuambia twende huko, ili hali maandiko yanasema ya kwamba ati ni kigumu, tutaenda kuelezewa mbinguni. Mbinguni gani? Na hapa hatuelewani hii dunia. Unasikia kuna kanisa lingine watu wako na imani tofauti, wengine wanabatiza tofauti, wengine wako na miungu ya ajabu ajabu. Alafu unataka kutuambia tunaenda mbingu moja? Ile Sayuni ambayo yawe yako sio watu, bali inasema ya kwamba kanisa, yani mwanamke aliye safi, bikira, na ni bikira tena. Yani habari za zile pembe 10 ni wafalme ambao ni wafalme 10 ambao watatokea katika ufalme huo, na tukaona ya kwamba kulingana na historia ufalme the pagan Rome, yani Roma ya kishenzi, Baada ya Uyunani wa ufalme wa Uyunani kuanguka, Rumi ndio ilichukulia. Baada ya kuchukulia, tukaona ya kwamba kuna ufalme ukagawanyika. Baada ya kugawanyika, akina Heruli, Vandals na Ostrogoths wakang'olewa na ile pembe ndogo ambayo iko na macho na kinywa kinanena makufuru, yaani inanena kinyume naye yeye ambaye iye juu sana, yaani against the Most High. Yaani ni nani huyo? Biblia lazima ifunue, lazima imweke wazi. Ndio watu wakiamua watoke Babeli lazima watoke, kwa maana Biblia inasimama thabiti na haiwezi kugeuka, yale haiwezi kubadili, lazima wafunuliwe ndio watu watoke Babeli. Msomaji wangu, Biblia inatuambia kwamba habari za pembe 10 ni wafalme 10, wafalme 10 waliotawala kwanza, watatu wakang'olewa, Heruli, Vandals na Ostrogoths. Hata katika mapu ya Kenya hawako, hata leo hawako, lakini kuna wale ambao unaita G7, yaani yawe anatabiri na kwa kweli, yaani anaongea habari Isaia 56 alafu mstari wake ni wa 9 na 10, yawe anatabiri na inafanyika, anaongea habari za mwisho ili hali ya kwa mwanzo. Anasema kuna wale ambao zinatawala sasa ambao ni Italy, alafu kuna France, kuna England, kuna Netherlands, ama kuna England na Germany, au kuna ingine inaitwa Switzerland, Spain, wanatawala ambao wanaita sasa G7. Na hao ndio waliowaletea corona. Baada ya kuwaletea corona, yani wachungaji wenu hawakuambia msidungwe, hawakuambia wale nendeni mkadungwe, haipeleki kitu, hakuna kitu hapo, nendeni mdungwe, lakini hawakufanya utafiti. Wachungaji wenu wamekosa katika hili, maana hawakuambia. Sasa leo baada ya kuletwa corona, ambayo ni kitu ambacho ni kuundwa, yani ni pandemic ambayo iliundwa. Baada ya kuundwa sasa mkaambiwa kudungwa kwa sindano ya corona, watu wakadungwa pasipo kujua. Sasa unaambiwa kwamba kuna ile ambayo inaitwa the digital card, yaani kitambulisho. Alafu na watoto wenu wanasemekana ya kwamba watawekwa yani kitu implant, watawekwa implant yani ndani ya miili yao wakati watakapozaliwa, ili iwezekane ya kwamba hakutakuwa ya kwamba hata birth certificate inapigwa marufuku kufikia Desemba. Sasa wewe enda uweke mtoto wako na uchukue hiyo digital ID card. Sasa baadaye kile kitakupata utakuja kuniambia mtoto wangu.
Mwalimu,
14 kitabu cha Ufunuo wa Yohana soma 6 inasemaje? 14 6 kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, wahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Elohimu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
soma andiko. Changamka. Kwanza hapa tunaona malaika wa kwanza anarukaruka katika mbingu, lakini anahubiria hao wakao juu ya nchi. Si malaika, si uone malaika amekuja, hata kama ushaiona shetani wewe. Sasa unangojaje uone malaika anakuja hapo? Yaani maandiko yanafananisha wajumbe wa Yahweh kama malaika. Kwa hivyo wakati hii ni injili ya milele, yaani anahubiri injili ya milele, anahubiria hao wakao katika nchi, anawaambia warudi katika Elohimu wa pekee wa kweli, ambaye aliyeumba, ambaye aliyefanya nchi zote, mbingu na nchi na bahari zote. Lakini malaika wa pili anasemaje?
Inasema inaendelea, inasema hivi,
Soma andiko. Changamka.
kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka,
Kisha malaika mwingine wa pili akamwona akisema, sasa maandiko yanasema ya kwamba umeanguka.
umeanguka Babeli, mji ule uliokuwa mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Endelea na andiko. Inasemaje? Tupe habari. Endelea.
Na mwingine malaika wa tatu
Sasa hapa kuna malaika mwingine watatu anaonekana.
akafuata akisema kwa sauti kuu,
Sasa sikia, akafuata akisema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake.
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Elohimu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Endelea na andiko. Inasemaje? Isiyo. Kwa hiyo hapa mtu yeyote atakayeinamia hiyo sanamu ama huyo mnyama, yaani yawe anasema ya kwamba huyo naye atapokea mapigo, ama yeyote atapokea chapa yake katika mkono wake wa kuume ama katika kipaji cha uso wake. Yaani usiongojee mtu akuja kuweka tatu, ati unakuja atakuja kuweka 66 katika kipaji chako, bali anasema yeyote awaye yote. Yaani kama ingekuwa hivyo, hata mimi wangenienda. Yaani kama wanaua mitume, yaani nataka kuniambia mimi.
Kama nimelala space ya kwamba anafundisha aje, hebu sikia venye wanasema, alafu nimalizie pale.
Utatu Mtakatifu.
Ndio nikikwambia wewe ni mtoto wa Katoliki, utakataa, nitakwambia na Biblia. Soma andiko.
Utatu Mtakatifu inasema
Sasa hapa ni kitabu ya kanisa ambayo inainuliwa sana hata kuliko Biblia. Ni dhahiri ya kwamba kanisa hili la Kirumi ya kwamba wanainua vitabu vyao na kanisa lao hata juu kuliko Biblia. Sababu hata wanasema wao hata hawana aibu wakisema, yaani wanasema waziwazi, ni kweli sisi tulibadilisha, ya kwamba ni kweli tumebadilisha. Msomaji, hebu sikia sasa maneno ya ajabu ambayo yameandikwa katika hiyo kitabu. Soma 16.
Inasema katika imani ya Kikristo,
Inasemaje? Wanasema katika sio ya Wakatoliki peke yao, katika imani ya
fumbo kubwa
fumbo kubwa, hata si maandiko ni fumbo, is a mystery, yani is a mystery, yani kitu hawaelewi.
yote
Ngoja usikie venye wanasema, soma andiko, soma hiyo kitabu.
fumbo kubwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Yaani fumbo kubwa yote, uongo mkubwa wa kanisa hili ni Utatu Mtakatifu. Soma andiko.
Na tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wanaamini kwamba, endelea, endelea. Kwa hivyo Mungu Baba ni Mungu Mwana ni na Mungu Roho.
Mungu, Mungu ni Mungu.
Soma andiko hiyo kitabu.
Walakini kuna Mungu mmoja tu
Wanasema walakini kuna Mungu mmoja tu, wala sio watatu.
na wala sio watatu. Watatu.
Sasa sikia venye wao wanasema. Endelea, soma andiko hiyo.
Na ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Yaani hizo ni fumbo, hata wao hawaelewi wanaabudu nini. Hawaelewi. Yaani ndugu zangu, hii kitu hakuna kwa Biblia. Yaani Mungu Roho ni shetani. Yeye ndiye anaabudiwa kwa makanisa leo. Maana Mungu wa dunia hii ambaye ni huyo Mungu Roho, yaani leo yako na roho wake, Roho, the spirit of Elohim, yaani roho wa Elohimu, na Yeshua is the son of Yahweh, na kuna Yahweh. Msomaji wangu, Wakorintho wa kwanza 8:6 inasemaje?
Mwalimu. Lakini kwetu sisi
Elohimu ni moja aliye nani?
Elohimu ni mmoja, naye ni Baba wa wote.
Yaani maandiko yanasema ya kwamba, yaani Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Elohimu ni mmoja tu aliye Baba. Maana inasema kwamba naye kuna mwana mmoja ambaye ni Masihi Yeshua. Ndugu zangu, ni vitu zingine viko wapi? Yaani ni kile kikombe ambacho mafundisho yake hayayuko katika Biblia, alafu mnasema watu wanaenda mbinguni. Mbinguni gani? Maana inasema watu wanaenda kaburini. Ati usilie bahari yako, yaani anakuona labda mniue, lakini hamwezi wa Biblia. Paulo amefungwa, lakini Biblia neno la Yahweh halijafungwa. Msomaji wangu, 16:32 kitabu cha Ezekieli
Mwalimu, Ezekieli 16
32 anasemaje? Maana kama mama alivyo, yaani mwanamke yeyote ambaye anayekubali mwanamume mwingine kutoka nje, ambaye anakaribisha mwanamume mwingine, yaani kabla ya mumewe, huyo ni mzinifu. Kwa maandiko Ezekieli 16:32 inasemaje?
16 32 inasema
16:32 Ezekieli sema
mke wa mtu aziniye akaribishaye wageni badala ya mumewe, watu huwapa makahaba wote zawadi.
mke wa mtu asilie akakaribishaye wageni badala ya mumewe. Wewe soma andiko vizuri, soma Ezekieli 16:32, hata uisome hapo. Soma hapo.
Mke wa mtu aziniye
Mke wa mtu azinie
akaribishaye wageni badala ya mumewe,
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
inasema watu huwapa makahaba wote zawadi.
Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba mwanamke akikaribisha wageni badala ya mumewe, huyo ni mwanamke mzinifu. Sasa tuko na mwana mmoja Yeshua Masihi, ana Biblia, ana neno lake. Isaia 34:16 inasema ya kwamba tafuteni katika kitabu cha Yahweh mkasome, hakuna yeyote atakayekosa mwenzake, hakuna ambaye atakayekosa kuwa, maana kinywa chake kimeamuru na roho wake amekusanya. Lakini kanisa hili linafundisha mambo ambayo hayuko kwa Biblia. Msomaji wangu, soma 44 hapo hapo, 16:44, hiyo Ezekieli inasemaje?
Mwalimu, 44
16:44, kama binti alivyo,
inasema hivi: tazama, na kila mtu atumiaye mithali akatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
kila mtu atumie methali hii. Anasemaje? Anasemaje? Kama vile mama ya mtu alivyo.
ndivyo alivyo binti yake.
Oh, like mother like mother like daughter. Kwa hivyo kama mama alivyo ndivyo alivyo nani?
Binti yake.
Yaani nataka kuniambia mtoto anaweza kuwa amevaa mini skirt au usiangalie mtoto kwanza, ni uangalie. Yaani wewe una kivuli Kilichonyooka katika mti uliojipinda. Yaani you cannot see. Ati uone kivuli katika mti uliojipinda, alafu uone kivuli chake kimenyooka. Tangu lini? Tangu lini? Haiwezekani. Alafu unaona watu wana vitu zingine za ajabu. Mtu ana uchi kwa nini? Kwa mitandao.
Wao huniheshimu kwa midomo,
Watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nami.
Endelea.
Nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, waniabudu bure, waniabudu bure, bure.
Rudia tena. Ati nini? Ati wanamwabudu. Mimi nawaambia mko na hela peke yao. Ainuliwe alafu ati tunamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Unamaanisha ni Bwana Yesu. Yaani hata hamjui, hamjui hata kidogo. Msomaji wangu, kitabu cha waraka wa Yohana 2:2 changamka.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana
Akusome 2:1 inasemaje? Ama 2:2 soma mahali pale.
inasema 2:1 2:2 inasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Soma 3.
Tatu nasema na katika hili twajua
Akina katika hili,
kuwa tumemjua yeye,
kwa hiyo katika hili yenye kitafuata, katika hili inatuambia kwamba itamakinisha kwamba tunamjua yeye.
twamjua yeye ikiwa
Sio kusema ati namjua aliye mwamba, ati aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Sasa sikia andiko venye inasema, uone huko kinyume. Maana inasema wapiga masiwa watatokea. Soma andiko inasemaje?
inasema
Tunamjua yeye ikiwa ya kwamba tunafanyaje?
ikiwa tunashika amri zake, ikiwa tunashika amri zake,
Akirudia tena. Kwa hiyo kumjua Yawe ni kuzishika,
amri zake, amri zake.
ni kuzishika. Endelea na andiko.
Yeye asemaye nimemjua
Watu ambao wanasema nimemjua, mtu anaimba wimbo nimemjua,
wala hazishiki amri zake ni muongo, ni muongo.
ni nani? Kujeni mnipige. Sasa hiyo ni Biblia. Na labda turarue hiyo makaratasi tutoe. Ama au unapata mimi nasoma penye pananifeva. Sasa wewe unataka ni unajua ukienda wewe unataka kwenda kuniambia utaenda kusomea mrasa. Ulimsomea andiko ya Wakorintho 11:7 ama 11:14 kwa Wakorintho wa kwanza, umwambia kwamba haipasi mwanaume ni aibu kwa kuwa na nywele ndefu, uone kwa kupiga mawe, kwa sababu hata kusikia. Lakini sasa sisi tunataka tusome yale ambayo sisi tunataka. Msomaji wangu, sasa tumeambiwa kwamba kama binti alivyo ndivyo alivyo na mama yake.
Mwalimu, mama yake
Sasa wacha tujue watoto wa hii kanisa ya Kirumi ni akina nani? Hebu nipe hiyo kitabu ya Catechism inaitwa ya Katoliki. Hebu soma hiyo ukurasa wa 133. Changamka. Nimalize mahali pale. Changamka mahali pale. 133 inasemaje?
inasema hivi, amri ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Amri ya tatu. Sasa wanasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko,
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya, kwa hivyo ni yale alisema.
mapumziko alisema kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Endelea na andiko. Kama yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba,
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali
ilikuwa siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwomba Yawe.
na kumwomba Yawe. Katika Agano Jipya
Katika Agano Jipya,
siku ya Bwana ilibadilishwa
siku ya Bwana ikawa,
na siku na kuwa siku ya Jumapili,
kwa hivyo ilibadilishwa ikawa.
siku ya Jumapili.
Kwa hivyo wakati ilibadilishwa ikawa Jumapili. Kwa hivyo si kitu yenye ati ni mitume na si mitume walibadilisha kama Masihi. Watu wanajitetea wakisema ati alifunga siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday. Sawa, hatukatai, lakini hiyo siku mnaposema hapo ni nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, rudia tena, rudia tena, enyi.
Tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake, watu wangu, kwake Babeli huko, watoke kwa Babeli.
Kwa hivyo kuna watu wa Yawe wapi? Babeli, eh? Kwa hivyo watu watoke, watu watoke Babeli. Kwa hivyo watu wakishatoka Babeli ni sawa sawa, tumwabudu Yawe Elohimu wa pekee na wa kweli. 17:3 kitabu cha Yohana Injili. Soma hapo.
Na Injili
Huyo peke yake tumwabudu, maana watu wanaabudu vitu za ajabu, na ndio maana leo yaani watu wako na vitu mingi. Maana nisiposema hii ukweli, ndugu zangu, mnabaki kwa mateka. Yaani lazima Musa akienda alitumwa awaambie Farao, amwambie Farao waachilie wana wa Israeli waende wakamwabudu Yawe. Yaani msipotoka huko, yaani ngoja alafu yaani Yeshua angeweza kuja leo viboko zenu mnaweza pata chini, mnapata adabu. Soma hiyo andiko.
na uzima wa milele ndio huu
Andiko inasema kwamba lazima wa milele na huu wakujue wewe
wakujua wewe Elohimu wa pekee wa kweli na Yeshua Masihi uliyemtuma.
na nani. Kwa hiyo mtu ambaye ako na uzima wa milele wamjue nani na nani?
Elohimu wa pekee wa kweli Yeshua Masihi.
Hakuna ingine.
Sasa kukuwa na Mungu Roho na Mungu Baba na Mungu Mwana, alafu hata uelewi kenye unaabudu. Alafu sasa nimalize hapa, msomaji wangu 4:22 kitabu cha Yohana.
Mwalimu.
Alafu kisha tutaendelea baada ya hapo, maana injili ni tamu.
Ine.
Roho wa Elohimu, Elohimu wetu, tunaomba ya kwamba kama jinsi ambavyo ulivyotuma Musa katika nchi ya Misri, ya kwamba aende akaambie Farao ya kwamba he has to let the people of Yahweh go, ya kwamba lazima akawafungue. Kwa hivyo pia tunasema ya kwamba kwa kupitia jina la Yeshua ya kwamba watu watafunguliwa. Yeyote ambaye atakayekubali injili hii, Yeshua anasema ya kwamba hatamtupa nje kamwe. Kwa hivyo Elohimu wetu tunakuomba kwa jinsi ambavyo ulivyotuambia kwamba wakati tunakuomba ya kwamba unasikia, wakati tunabisha mlango ya kwamba unafunguliwa, tukitafuta tunapata, ya kwamba Elohimu wetu tunakuomba ya kwamba hata wale wamesikia injili hii ya kwamba ikawa manukato kwao, ya kwamba ikafanya kazi ndani yao, ikazidi kutenda kadri na mapenzi yako, ili ya kwamba wakati unaporudi katika ufalme wako, ya kwamba tuwe umoja, tukitazamia tumaini yenye baraka na utukufu kwa kufunuliwa kwake Masihi Yeshua, ambaye aliye ni Mwokozi wetu, ambaye atakuja ili ya kwamba ili alipo nasi tuwepo, ili pamoja nao wawe na umoja. Ukaomba ya kwamba ukasema ya kwamba sio peke yao hawa ambao unaoombea, bali unaombea pia na ulimwengu wote, na unaombea na wale ambao watakaolikubali neno kwa vinywa vyao. Elohimu, tunaombea kazi zao ukazibariki, hata na ukabariki familia zao, na neno lako likae kwa wingi ndani yao, hata itakapofika ni kufanya maamuzi, hata wale wanaogopa ya kwamba Elohimu ukawasaidia, hata kama ni kukuja usiku, ya kwamba hata wabatizwe kama mtu ambaye anaitwa Nikodemo, ya kwamba ikawaje aliogopa, lakini alikuja usiku kwa Masihi, ya kwamba ikasema ya kwamba ikawaje ya kwamba wanashika amri, lakini mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi ufalme wa Elohimu. Kwa hivyo Elohimu wetu tunakuomba, hata kama wanaogopa wasikie roho ya ujasiri ya kwamba tunabatiza, ya kwamba hata ukibatiza katika wao kwa maji na kwa roho, wasaidie kwa kwenye maamuzi zaidi ya yote, ya kwamba utakaporudi katika ufalme wako na kutawala, ya kwamba wawe na umoja kama jinsi ulivyo na umoja na Baba, na wewe uliye ndani ya Baba, na Baba yu ndani yako, nasi tuko ndani yako, na wewe ndani yetu. Wewe ukatusaidia tukafanya maamuzi. Wabariki sana, na pia ukawasaidia familia zao, na kila na ukawaeneza, na pia ukawasaidia hema zao ukazipanua, na kazi zao ukazibariki, ya kwamba mipaka yao ukaipanua, ya kwamba wawe wajasiri, na pia yeyote atakayesikia sauti hii, ya kwamba mbegu ambayo umepanda ndani yao ikazidi kumea, na yule shetani mwovu ambaye anaongoja neno inaingia linapandwa, anakuja anatoa. Tunamkemea kwa jina la Masihi Yeshua, ya kwamba ameshindwa kwa jina na kwa damu ambayo ni ya Yeshua Masihi na kwa neno la ushuhuda wetu. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Wasaidie na ukawainua, ingawaje kuna majaribu na wachungaji wamekuja kama wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Ukawasaidia wakaweza kufahamu na kwamba wakaelewa na neno lako, ili tuwe na umoja na pia na imani moja na Elohimu mmoja na pia na hata ubatizo mmoja. Zaidi ya yote ukabariki kwa wainua. Sabato hii njema, asante kwa ajili umenipatia, na pia na wao wakisikia injili hii na wabarikiwe pamoja nasi tutakaobarikiwa. Zaidi ya yote tuinuliwe na wote ambao wame